Umejibu vizuri, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na sikusudii kushika shilingi, nahitaji commitment yako kwenye swala la madeni ya watumishi. Najua wanadai bilioni 430, mmelipa bilioni 91, na najua mmetenga bilioni 103, na haya madeni ni ya muda mrefu. Nahitaji commitment kuhakikisha lile deni la kwanza linalipwa, lakini hichi kinachotengwa kwa ajili ya madeni ya watumishi kipewe kipaumbele, yalipwe. Sio jambo jema watumishi wakawa na madeni kwa serikali ambao ni haki yao, malimbikizo ya mishahara, malimbikizo ya posho mbalimbali. Kwa hiyo nahitaji commitment, na ningefurahi sana kama waziri wa fedha angekuwepo, maana tunaweza kukubana wewe, yeye haleti pesa kwenye wizara yako kwa ajili ya kuwalipa hawa watumishi. Commitment nahitaji. Hichi tulichokitenga kitoke ndo kipewe kipaumbele.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri.
Hilo tu dadangu. Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Kama Mheshimiwa Esther anasema leo tumejibu vizuri, hiyo kwanza ni commitment ya kutosha ya kwanza kuonyesha kwamba tuko serious na mambo ambayo tunakwenda kuyafanya. Naomba niseme hivi Mheshimiwa Naibu Spika, yale madeni ya mishahara ambayo yanakwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, nadhani waheshimiwa wabunge mmesoma taarifa zangu zote, mmesoma speech yangu, tumeshatenga mpaka na kwenye bajeti. Kwa hiyo hayo yote tunakwenda kuyalipa na wala hakuna mjadala. Lakini kwa sababu umezungumza madeni mengine ya posho na mambo mengine, sasa hayo madeni mengine ya posho, likizo na vitu vingine ni madeni ambayo yameenda kwenye sekta zinazohusika. Mheshimiwa Naibu Spika, tutawasiliana na sekta husika. Wale ambao hawajasoma bajeti watakapokuja, basi tutaendelea kushauriana ndani ya serikali kuhakikisha kwamba watumishi wanapata hizo haki na wanalipwa hizo stahiki zao.
Asante. Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 478,351,700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 239,162,700.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 279,515,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 245,915,500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 525,152,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 233,911,500.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 milioni 869,645,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 845,021,400.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2003 bilioni 1 milioni 177,790,900.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 547,618,000.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 bilioni 1.
Kuhusu utaratibu, kanuni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kuhusu utaratibu kanuni ya 76, lakini nikirejea kanuni iliyovunjwa au ambayo haijakidhiwa matakwa ya kanuni ya 134 akidi na utaratibu katika kamati za Bunge. Ukiniruhusu nisome Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 34(1) inasema masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati za Bunge zima, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifiki nusu ya wabunge wote baada ya kipindi. Tusoma hapa tunapitisha vifungu, lakini hata nusu ya wabunge hatujafika, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa Bunge, tuna quorum toka asubuhi na tunaendelea nayo.
Kifungu 2005 bilioni 1 milioni 426,074.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2006 milioni 537,464.
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3001 bilioni 6 milioni
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
Kuhusu utaratibu.
602,141,126.
Naomba nisome kanuni ya 90(1) ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti unaivunja.
Kanuni ya 90(1) inasema
Mheshimiwa, umeanza tu, mwenyekiti amevunja, kaa chini. Kiti hakivunji kanuni. Kuna utaratibu wa kupeleka malalamiko ya kiti, sio hapa. Kaa chini, tuendelee katibu.
Kifungu 3001 bilioni 6
kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu.
bilioni 6 milioni 602 laki moja arobaini na moja na 126.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa nani Halima, kaa chini tafadhali.
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Halima, kaa chini tafadhali.
Lakini mnavunja utaratibu.
Mheshimiwa, kaa chini. Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 3004 milioni 555 laki nane ishirini na sita na 100.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 4002 bilioni 10 milioni 882 laki nane arobaini na tisa na 574.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 20 ukurasa wa 78, Ofisi ya Rais Ikulu. Fungu 1000, kifungu 1001 bilioni 29 milioni 828 laki mbili na elfu tatu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 30, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri ukurasa wa 164. Kifungu 1001 bilioni 568 milioni 725 na elfu sabini na tano.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 805 laki saba na themanini na nne.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 968 laki tano themanini na nane.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 568 laki
Kuhusu utaratibu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
nne na elfu hamsini na tano. Kifungu 1005
Utaratibu, kanuni ipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni hii kifungu namba 90, naomba niruhusu nikisome. Kidi kwa kila kikao cha Bunge.
Mheshimiwa, ruling ya bunge ya mwenyekiti ishatolewa, kaa chini. Mheshimiwa, kaa chini.
Asante mwenyekiti.
Kifungu 1005 milioni 313 laki moja kumi na nane.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 616 laki nane na elfu hamsini.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2001 bilioni 2 milioni 997 laki mbili na elfu sitini na sita.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2002 milioni 370 na laki tisa na elfu sabini.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2003 milioni 981 laki nane na elfu sitini.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 858 laki saba na elfu saba.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Tunaenda fungu 31, fungu 32. Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Samahani. Fungu 33, samahani. Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ukurasa wa 184. Kifungu 1000 na ukurasa wa 183. Kifungu 1001 bilioni 2 milioni 464 laki nne na sabini na nane.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1002 milioni 432 laki sita sitini na tisa.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1003 milioni 528 laki tatu tisini na tatu.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1004 milioni 203 laki tano na elfu tisini na tano.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1005 milioni 226 laki sita na sabini na moja.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1006 milioni 219 laki moja na elfu thelathini na saba.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1007 milioni 325 laki saba na elfu hamsini na moja.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 1008 milioni 250 laki mbili na elfu sitini na tisa.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2001 milioni 513,751,250.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2002 milioni 511,500,072.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2004 milioni 343,800,073.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Kifungu 2005 milioni 329,293.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kifungu hicho kinafikiwa.
Ndio.
Kifungu 2006 milioni 449,444,250.
Kuhusu utaratibu mwenyekiti.
Waheshimiwa, utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu, kanuni ya 134 naomba uniruhusu niisome. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kanuni namba 134 mabano 1, masharti ya kanuni ya 90 yatatumika kuhusu kamati ya bunge zima. Naendelea mwenyekiti, ila tu kama idadi ya wabunge waliohudhuria itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote baada ya kipindi kilichowekwa na kanuni ya 90 mabano 3, mwenyekiti ataondoka kwenye kiti, bunge litarudia na katibu atahesabu idadi ya wabunge waliohudhuria, na kama idadi yao itakuwa bado haifikii nusu ya wabunge wote, basi spika ataahirisha bunge. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti.
Inaelekea asubuhi, wewe kutwa nzima ulikuwa hujaingia humu ndani. Kaa chini.
Taarifa mwenyekiti.